E bana, mchizi alijichanganya baada ya kuposti kipisi cha video kikimwonyesha akivibe ngoma ya Rayvanny Tetema. Of course ni ngoma muda mrefu, lakini inaonekana ni kama mchizi ndio kama kaipata sasa hivi, na of course Rayvanny akaona achukue hiyo nafasi na aitumie vizuri zaidi. Of course akacomment pale kwa chini, simuona bana, then baadaye mchizi akajibu kwamba remix inabidi ije na nini. So Rayvanny naona kaona aitumie fursa hii na asiichezee. Of course mchizi anaitwa Maluma, mmoja kati ya washikaji ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi katika muziki ambao anaufanya, lakini pia ana trend sana kiukweli kwa sababu yuko karibu sana na Kim Kardashian, na of course inasemekana kwamba sasa hivi ndiye ambaye ana date na Kim Kardashian. So ni artist mkubwa, ni artist ambaye anakula ma views, ni artist ambaye ukicheki kwenye IG account yake ana followers zaidi ya 59,000. Sawa, so Rayvanny ametupa taarifa za kwamba kolabo yao tayari iko tayari. Of course hii ni video ambayo Rayvanny ameiposti na ni video ya ile show yake ya Mbeya, kama unaikumbuka vizuri, nadhani ilikuwa mwaka jana kama sikosei, kama sio mwaka jana mwaka juzi, ile Rayvanny in Mbeya. So hilo ni vibe ambalo lilikuwa pale Mbeya. So ametumia hicho kipisi cha video na ameweka kwenye IG account yake na akaweka caption hiyo ambayo unaiona hapo. Ameandika Chui x Maluma Dan, akaweka emoji ya kushukuru, akasema tell them I'm coming. Nadhani hapa alikuwa anamaanisha tell them I'm coming, kwamba waambie nakuja. Akaweka emoji ya chui, akaweka emoji ya moto, akaweka emoji kama ya video hivi kidogo, alafu akaandika ask Maluma when we drop it, kwamba muulize Maluma lini hasa kolabo hii itadondoka. Umeona bana? So kama Rayvanny kamaliza kolabo yake na Maluma, hii ni moja kati ya major step kabisa kwenye career yake ya muziki, kwa sababu Maluma sio msanii mdogo. Na Diamond Platnumz alipata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na kolabo ya Rayvanny na Maluma pamoja na kolabo ya Harmonize pamoja na Awilo Longomba, akasema kwamba inabidi vijana wawekeze zaidi kwenye kufanya kazi kuliko kuendekeza beef za kishamba ambazo zimeharibu hivi muziki kwa siku za hivi karibuni, hasa mvutano wa Rayvanny pamoja na Harmonize. Mtazamaji, sijajua wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii ya kolabo ya Rayvanny pamoja na Maluma. Acha comment yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama kengele kwa sababu hiyo ni bell notification. Uwe karibu zaidi na Nyuki Media kwa ajili ya Story Mob.